Sister. Sister.
Leo ni baridi. Ha? Hata hapo mwe.
Habari yako?
Ni mzuri.
Nimesikia msichana wangu ako huku na alipotea jana na nimekuja kumtafuta hapa.
Mimi sijaonako msichana yoyote.
Sawa.
Mama, itabidi uniachie mimi nikiwa na rafiki yangu Mash, tuendelee kumtafuta alafu nitakupa ripoti.
Sawa.
Sawa sawa.
Wekana.
Yeah.
Kuna jambo linanisumbua.
Jambo gani hilo?
Jana usiku nilikuwa nikitoka kwenye pilika zangu, niliweza kuokota mwanadada na tukaelekea na yeye moja kwa moja paka kwangu. Leo asubuhi ameaga.
Kafa. Ah, hilo jambo mwanangu linazingua sana.
Sasa mimi sijui nitafanyaje, kwa sababu wazazi wao pia walikuwa kwangu kumwangalia. Juu alionekana akiingia hiyo eneo.
Vile tu mimi naweza kusaidia mwanangu, nenda tu kamtupe, kwa sababu ukisema ufike kwenye kituo cha polisi utajitia mashakani, kwa sababu unaweza ukafungwa na utafungwa maisha. Kwa hivyo wewe nenda tu kamtupe.
Nzuri sana. Unataka nikusaidiaje?
Nina mzigo na nilikuwa nahitaji uweze kunibebea na uende ukanitupie ng'ambo ile.
Twende sasa hivi.
Hapana, si sasa hivi. Hiyo mzigo nilikuwa nataka unitupie usiku, kwa kuwa sasa hivi naelekea kazini.
Usiku?
Naam.
Jua lazima nikague ile mzigo kwa sababu kumekuwa na visa mingi vya uaji.
Kuja kwako kuna jambo la dharura.
Nimeweza kupata ujumbe, mnaniita.
Kuna simu inaitana na tunashuku iko kwako ama kwa jirani yako.
Yuko wapi jirani yako?
Alisafiri.
Saidia namba yake.
07 12 34.
Halo. Twaja sasa hivi. Twende, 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 twende.
Kijana huyu anacheza na akili zetu sana. Ndio huyu. Kijana,
Naam.
tunataka tufungulie huu mlango.
Kuna kitu tunataka kuangalia.
Kuna kitu tunataka kuangalia.
Gunia ya nini?
Nataka kununua dukani sasa hivi.
Na kweli kabisa huyu msichana hakuwa huku ndani. Ni kama nasikia harufu ya marashi yake.
Kweli tumepata.
Kweli. Ile yake. Ulitoa wapi?
Ulitoa wapi?
Maanake hii inakaa yake kabisa. Nikiangalia vizuri ni ile ambayo alikuwa amenunua.
Hapana. Hii niliweza kununua.
Ulinunua ya nini? Hujatoboa masikio? Ni nini? Ulinunua nini?
Nitaka kutumia.
Kufanya nini? Kweli kweli kabisa ukiangalia.
Unanunua ufanyie nini? Hizi ni vitu za wanawake.
Ndio. Nilinunulia msichana wangu. Akija nitampa.
Kweli?
Ndio.
Sawa sawa.
Kwa nini ulinibaka na kunitupa?
Mbona unashinda ukinifuatilia? Kama unataka kuniua, si uniue basi. Niue. Niue.
Kwani waniogopa? Na bado.
Niliweza kufanya kama vile ulivyoniagiza na nikafanikiwa kuutupa huo mwili, lakini huyo msichana anashinda akinitokea, sijui nifanyaje.
Inaonekana una shida mwenzangu, kwa kuwa umeuanzisha vita ambayo hautaiweza, na jini ata make sure amekuangamiza.
Sasa nitafanyaje?
Niko na mtaalamu ambaye anaweza kusaidia hiyo shida yako.
Unaweza nipeleka sasa hivi?
Nisubiri kiasi, nakuja sasa hivi.
Usijaribu kumsaidia, la sivyo nitakuua.
Usijaribu kumsaidia, la sivyo nitakuua.
Jana ulikuwa unipeleke kwa yule mtaalamu mwenye ataweza kunisaidia. Nilikuongoja lakini hukuweza kurudi. Kwani kuliendaje?
Samahani kakaangu, hiyo safari sioni kama tutaenda.
Kwa nini?
Namtafuta huyu msichana. Sijui kama unaweza kuwa umemwona.
Ah, nilimuona juzi na kijana ambaye anaitwa Shakido.
Mjue Shakido?
Shakido, Shakido, Shakido. Kijana mfupi.
Sawa sawa. Asante kwa taarifa. Haya. Jana nilikupigia simu lakini hukuwa unapokea simu zangu. Kwani kuliendaje?
Okay, jana nilipata emergency. Shangazi yangu alikuwa mgonjwa, ikabidi nimkimbize hospitalini. Ndio maana sikuweza kukuja jana.
Pole sana. Lakini tukiachana na hayo, jana nilienda kwa Shakido vile tulikuwa tumeelewana, lakini nikapata kuwa amehama.
Alihama?
Ndiyo, nimeambiwa alihama wiki moja imeisha, na hiyo kitu kinanipa wasiwasi sana.
Alihama. Hata kama amehama, lazima tumtafute.
Ya, kwa sababu akihama inamaanisha anajua kuna makosa alifanya.
Na
Ya. Kwa nini ulihama? Na ulikuwa na kesi?
Kuna kitu nitaka kukuambia,
Ehe, niambie.
si kwa malengo yangu ifanyike na si kwa nitaka ifanyike, ni kwa kuwa ilitokea tu.
Kitu gani hiyo?
Kabla sijakwambia, nasema samahani,
Si uniambie ni kitu gani?
nasema samahani, uweze kunisamehe kwa kile yenye nitaka kukuambia. Mimi ukweli ni mimi nilikuwa na huyo msichana Masi, nilimpata usiku nikamchukua, lakini hakuwa anajisikia vizuri, ni kama hakuwa anajisikia vizuri. Nikamsaidia kwa sababu alikuwa rafiki yangu, nikaenda naye hadi kwangu. Asubuhi nikiamka alikuwa ashapoteza maisha yake.
Unasema nini wewe? Alikufaa vipi? Huo muda wote amekuwa akitudanganya kwamba hamjui, hajui penye yako.
ajui.
Sasa unasema kwani ulitudanganya huo muda wote kwa nini? Mimi sina muda wa kuongea na huyu. Wacha tukampeleke katika kituo cha polisi